Yanga kupata sare na klabu Africain ya Tunisia, mengi yamezungumzwa na mashabiki huku wakiwa wamepoteza matumaini hata katika mechi ya marudiano kule Tunisia kama watafuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hassan Bumbuli ameungana na mashabiki hao na yeye ametoa ujumbe mzito, amesema tumehuzunika, matokeo yamehuzunisha, huzuni inaongezeka maradufu kutokana na makelele na vicheko vya watani zetu. Wanatucheka, wanatusema, wanatuambia ni haki yao, kwani kwa hakika wao wana rekodi nzuri na bora zaidi kuliko sisi kwenye michuano ya kimataifa. Wana rekodi ya kucheza fainali ya kombe la CAF sasa shirikisho 1993, na msimu hii mitatu kuanza 2020 hadi 2021 hadi leo watani wameshinda mechi 5 kati ya 14 za kimataifa akiwa ugenini. AS Vita, Plateau, Galaxy, Nyasa, Agosto. Kwenye uwanja wa nyumbani wao wanatamba sana, wameshinda mechi 13 kati ya 14. Kati ya hizo wameshinda mechi 6 za group stage na 2 za robo finali. Hatuna cha kuwatambia kwenye hili. Sisi katika mechi 13 tumeshinda mechi 3 tu ugenini, 2 Township na Zalan, na kupoteza 6 nyumbani. Tumeshinda mechi 1 Zalan, tumefungwa 2 Pyramid Rivers na sare 4 Township, Zesco, Hilal na African. Acha watucheke na wanayo sababu ya kutucheka. Vicheko vao vitufanye tutafute maarifa zaidi ya kufanya vizuri ili kuzima kelele na vicheko vao. Daima mbele nyuma mwiko. Na hii ni nukuu ya ofisa habari wa zamani Hassan Bumbuli. Hii ni mara baada ya mashabiki wa Yanga kumshtumu kocha Nabi aondoke kutokana na Yanga kufanya vibaya katika michuano ya kimataifa. Lakini kwa hapa ndani unbeaten ya 46 inasakwa kwa sasa hivi, wana unbeaten 45 ndicho wanachotamba nacho, lakini watani Simba wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa CAF. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika ofisa habari wa zamani wa Yanga Hassan Bumbuli? Acha komenti yako, tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Hassan Thabiti.